Vijana wanatutesa, wanasema ujana ndio unaotusumbua. Tatizo sio ujana, tatizo ni hapa. Na niliwahi kuwauliza siku moja, nani aliyekufa kwa sababu hakuzini wakiwa kijana? Nani aliwahi kufa? Nani aliwahi kufa hakuenjoy ujana kwenye mfumo ambao mnautaka? Nani aliwahi kufa? Nani aliwahi kufa? Hakuna aliyewahi kufa hata mmoja. Ila ni matatizo yetu tu. Na hakuna aliyezaliwa akiwa mzee. Wote tulizaliwa, hata wale ambao mnaona hawana uwezo wa kuyafanya mambo ya ujanani, na wao walikuwaga vijana. Hata wanasema hata bibi alikuwa msichana. Lakini walivuka. Wako wamevuka. Na ndio maana nasema hivi kwamba hakutakuwa na mtu wa kujitetea kwa sababu yoyote ile. Hakuna. Yaani usiseme eti nililemewa. Yusufu alikimbia dhambi ya uzinzi, alichomoka mbio akasema hili sio swala la rohoni tena, ni mguu. Wewe unabembeleza bembeleza, Bwana amekataa, lakini mbavu una adabu. Mnatuchanganya. Na wengine wamecreate mazingira. Wamecreate mazingira. Yaani wanaisogelea sogelea dhambi, yaani karibu karibu na dhambi, utadondoka. Unaisogelea dhambi, ni chakula hicho? Hiyo ni sumu. Jamani, ukimwona mtu anasaga chupa, hata kabla hajaweka kwenye kikombe, ukiona tu anasaga, we kimbiaga kumuondoa hapo. Hata kwa fimbo muondoe tu, kwa sababu ana maono mabaya huyu. Sasa mnasogelea sogelea kwenye chupa za kusaga, mnasogelea sogelea sumu za panya, mna matatizo. Kaa mbali na dhambi kama ukoma. Luxury za ujanani ziacheni. Kwani kwa Yesu hakuna luxury? Kwani kwa Yesu hakuna luxury? Ukitoka na mke wako mtoko hakuna luxury? Kwani ukitoka na waifu wako ukamlemba vizuri afu ukamwambia na wewe leo piga kidogo hivi, uwe kama tutoke sasa tu, afu kakiatu karefu refu hivi kanka mtaani, si luxury hiyo jamani? Kwani sisi Mungu ametukatalia? Mungu hajatukatalia. Sasa wewe ukashikiliage watu wa watu, unaenda nao wapi? Una matatizo, yani matatizo, hujafanya maamuzi yaliyo sahihi. Na wewe kijana usishikilie ambayo sio hujaoa bado, si unashikilia shikilia, unatoka nao unaenda nao. Oa alafu shikilia mkono nenda naye. Maisha safi. Sulemani mwenye kuoa wake 1000 alisema hivi, enyi mabinti Yerusalemu, msiachoche nini mapenzi kabla. Kwa hiyo wengine tatizo lao wanayachochea chochea. Unachochea ya nini? Yana majira. Ukioa ndio majira yake. Acheni kuolewa kabla hamjaolewa. Acheni kuoa kabla hamjaoa. Ndoa ziko za kutosha za ambao hawajaoa lakini wana ndoa zao. Walitoka nyumbani wamepelekwa chuo huko, wana ndoa zisizojulikana.